Naiona ni siku imekuwa ya baraka sana. Kwa unyenyekevu mkubwa nasema siku ya leo imekuwa ni siku njema sana. Naomba nitoe mwaliko huu. Imesema na moyo wangu, imesema sitaki kujua ni nini Bwana amesema na wewe, lakini asubuhi ya leo nasema Bwana amesema nami. Njoo hapa mbele, hapa mbele tuombe pamoja. Mungu anapokuinua, Mungu anapo, ni lazima pendwa, mioyo yetu iendelee kunyenyekea. Na kwa Mungu aliye hai, hebu mwambie neno Mungu aliye hai kwa kadiri ambavyo amezungumza na wewe asubuhi ya leo. Hebu naomba kinywa chako tamka, mwambie Mungu aliye hai asubuhi ya leo, mwambie Mungu aliye hai asubuhi ya leo kile Bwana unataka aseme nawe, kile Mungu unataka mwambie asubuhi ya leo. Hebu mwambie Mungu asubuhi ya leo, mwambie Mungu asubuhi ya leo kwa kadiri alivyosema nawe. Hebu mwambie Mungu asubuhi ya leo. Rika masikiri masaka baba, sema na kijana huyu. Asante kwa ajili ya kusema na baba huyu Bwana. Asante kwa ajili ya kusema na mama huyu Bwana. Bwana Yesu, neno lako linapokuja, manake Bwana umeona ndani ya kusanyiko lako, umeona ndani ya kanisa lako ya kwamba ni neno la wakati ambalo Bwana unataka watoto wako tuliishi neno hilo, tutembee kwenye neno hilo, tulizingatie neno hilo, maana Bwana unatuachia yaliyo mema. Rika masikere masikiri mababa baba, rika mama sikere mababa baba, ria makotere masikiri kapotere masaka. Bwana, asante kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo ambalo Usana, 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 ndiwe Mungu wetu, ima Usana, Usana, ndiwe Mungu wetu. Usana, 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 ndiwe Mungu, tunanyenyekea. Usana, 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 ima Usana, Usana, ndiwe Mungu wetu. Takatifu, takatifu, tunanyenyekea mbele zako, maana ndiwe Mungu wetu uliye hai. Akatubu, akagaragara chini baada ya kusikia neno lile. Na Bwana unasema unapendezwa na Daudi mtumishi kwa moyo wake wa unyenyekevu. Ombi langu unifanye kuwa mnyenyekevu daima. Ni ombi langu kwa kanisa na washirika wote, uwafanye kuwa wanyenyekevu. Wanaponyenyekea ndipo watainuliwa na wewe. Bwana mbariki, muinue, mtie nguvu mahali ambapo Bwana nguvu zimemtoka, ili siku nyingine Ukampe tena cha kusema kwa ajili ya kusanyiko lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno hili ambalo tumejifunza, Mungu anapokuweka kwenye nafasi, jifunze kunyenyekea. Mungu anapenda wanyenyekevu. Mimi asubuhi ya leo nimemwona Bwana akinena nami, na ninaamini na wewe Bwana amesema nawe. Kuwa mnyenyekevu. Wengi mtainuliwa kwenye nafasi mbalimbali. Bwana atawapandisha kutoka hapo mlipo, lakini Mungu anapowapandisha, nyenyekea. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, nyenyekea. Ukinyenyekea, Mungu anakupandisha. Anasema wapinga wenye kiburi, bali wapandisha wao walio wanyenyekevu, huwainua wanyenyekevu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ondoka na neno hilo, na kama ulifika mahali moyo ukatukuka, ukamwacha Bwana, ukaanza kupanda mabega, hebu asubuhi ya leo tumepewa dawa, toba na mambo mengine ambayo tumeelezwa yatakusaidia kwenye maisha yako.